شوقي فاضت شافتاه للأمة قد كان منى أن يلقاهم فأحبته من صدقه وما رآه، أن يلقاهم فأحبته من صدقه وما رآه.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Amma ba'd, tunaendelea leo na kitabu Sahīh Al-Bukhāri. Tumefika kwenye mlango wa 19 tukiwemo katika babu al-iman, babu al-iman au kitabu al-iman. Kwenye kitabu cha imani, kwenye kitabu cha imani tumeshasoma milango mingi. Leo tunasoma mlango wa 19, hadithi ya 27 ukianzia mwanzo wa kitabu cha al-Imamu al-Bukhari, Allah mrehemu. Acha tuisome hadithi yetu ya leo. Kwanza, al-Imamu al-Bukhari hadithi aliyoandika aliipangia mlango usemao babun idha lam yakun al-islamu ala al-haqiqa wa kana ala istislam au al-khawfi min al-qatl. Ndio kisa alivyoita mlango wa leo, yani mlango usemao ikiwa Uislamu wa mtu hauko kwenye uhakika, labda tu mtu amejisalimisha au kuogopa kifo. Huyu mlango una maana gani? Inabidi tuweke vizuri ili ueleweke. Kana kwamba al-Imamu al-Bukhari anataka kusema hivi kana kwamba al-Imamu al-Bukhari anataka kusema hivi, ikiwa mlango au ikiwa Uislamu wa mtu ni Uislamu tu wa kukubali, lakini hauna uchamungu, huyo unaitwa ni Uislamu kweli, lakini pako Uislamu wa uhakika. Ndio anamaanisha Imamu Bukhari, anamaanisha hivi, Uislamu uko sampuli mbili. Pako Uislamu wa kawaida ambao mtu tu ameamini, alipenda tu Uislamu akaenda akasilimu, huyo ni Muislamu. Au mtu alitishiwa kisu na Waislamu, kama Uislamu tunakunyonga, akasilimu, huyu na yeye ni Muislamu. Hiyo ni sampuli ya kwanza, yaani Uislamu usiokuwa na imani ndio sampuli ya Uislamu wa kwanza. Subhanallah, katika huu mlango pana faida nyingi. Watu wengi tulikuwa tunajua kama Uislamu ni sampuli hiyo hiyo ya kwanza. Sasa Imamu al-Bukhari akwambia sampuli ya pili ya Uislamu, sampuli ya pili ya Uislamu ni Uislamu ambao ni imani. Kuna wakati imani ndio Uislamu, kwa sababu imani ni jambo la zaidi ya Uislamu. Kusema uwe na imani mpaka uwe Muislamu na ufanye vitendo vingi vizuri ndio unakuwa mwaminifu. Kwa hiyo sasa pako imani, kuna wakati imani ndio inaitwa Uislamu na kuna wakati ule Uislamu tu mfinyu ndio unaitwa Uislamu. Mpaka hapo tutakuwa tumemfahamu Imamu al-Bukhari anamaanisha nini Kwenye mlango wa leo. Maana Imam Umar Qasim, salamu alaykum. Halo, unanisikia vizuri huko kwako? Sauti yako inakatika katika. Bado pia kumuita Imam Musa tusikie kama itakuwa ya kwake vizuri, atusomee.
Don't try to scare me. Why was you vomiting downstairs?
Me?
Yeah.
You heard me?
Imam Musa, salamu tukatu. Salama ya bila kukawia, tusomee hadithi. Sawa? Sio na kitabu cha Bukhari hapo mbele yako.
Kitabu cha Bukhari.
Hadithi ya 27. Utaanza mlango wa 27, liqaulihi ta'ala qalat al-a'rabu amanna.
Naam.
Tunapaona hapo?
Ndio tunaanzia leo hapo.
Ndio tunaanzia hapo leo. Basi acha nikukaribishe.
Mlango wa 19 na uone.
Naam, tusomee Imam Musa.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Qala al-muallif rahimahullah, babun idha lam yakun al-islamu ala al-haqiqa wa kana ala al-istislam aw al-khawf min al-qatl. Biqawlihi ta'ala qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Al-Hujurat aya 14. فإذا كان على الحقيقة فهو على قوله جل ذكره إن الدين عند الله الإسلام. آل عمران آية 19. Hadithi ya 28 anasema muallif, hadathana Abu al-Yamani qala akhbarana Shu'aib عن الزهري قال أخبرني عامر بن سعد بن أبي وقاص عن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أعطى رقبا وسعد جالس، فترك رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا هو أعجبهم إلي، فقلت يا رسول الله ما لك عن فلان؟ فوالله إني لأراه مؤمنا. فقال أو مسلما. فسكت قليلا ثم غلبني ما أعلم منه، فعدت لمقالتي فقلت ما لك عن فلان؟ فوالله إني لأراه مؤمنا. فقال أو مسلما. ثم غلبني ما أعلم منه، فعدت لمقالتي وعاد رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال يا سعد إني لأعطي الرجل وغيره أحب إلي منه خشية أن يكبه الله في النار. نعم.
Rawahu
ورواه أحمد namba 1522 Wa Muslim
Soma maneno ya Imam al-Bukhari.
naam,
Soma maneno ya Imam al-Bukhari. Hayo soma maneno ya Imam al-Bukhari. Soma chini.
haya ambayo nimesoma juu
Soma chini namba 27 takriban.
chini ameandika rawahu Yunus,
Naam.
rawahu Yunus
Bas.
kwenye mujalladi wa pili namba safha namba 32, akasema waswalihun 1478 wa Ma'mar wa Ahmad 1522 wa Muslim, akasema tena ya Muslim 2434.
Pako Ahmed kwako.
Naam, mpaka Ahmad akafanya sema tena wa Muslim 2434 wa ibn akhi Zuhri, wa Muslim tena 2434 an Zuhri.
Nadhani kwamba kuna maneno sio ya Imam al-Bukhari kama hiyo rawahu Ahmad, sio maneno ya Imam al-Bukhari, wa Muslim sio maneno ya Imam al-Bukhari, kwa sababu Muslim alikuwa ni mwanafunzi wa Imam al-Bukhari, na hizo namba sio Imam al-Bukhari ameziweka, bali ni alihakikisha kitabu.
Naam.
Wala kulli hal, hiyo ndio hadithi na ndio mlango tutasoma leo. Kwa kifupi mlango
Kwa Bukhari namba ni 1400, ameweka 1478.
huyo ni alihakikisha kitabu ndio aliandika hivyo, alisema hivyo. Jazakallahu khair, Allah akubariki. Hiyo ndio hadithi tutasoma leo, hiyo ndio hadithi tutasoma kwa leo. Na hadithi yenyewe al-Imam al-Bukhari anataka kuonyesha tu kwamba Uislamu uko kwenye sampuli mbili. Sasa utazame wewe unatumia Uislamu kwenye sampuli gani? Sampuli ya kwanza ni liqaulihi ta'ala, kauli ya Allah aliposema qalatil arabu amanna, wakasema mabedui tumeamini. Mabedui wa milimani wanasema tumeamini. Allah akawakatalia akamwambia qul lam tu'minu walakin qulu aslamna, hamjaamini, semeni tumekuwa Waislamu. Suratul Hujurat aya 14. Hii inatuonyesha kwamba mtu akishakubali tu Uislamu hata hajafanya vitendo vya Uislamu anakuwa ni Muislamu. Hii inatuonyesha mtu akitishiwa usalama wa panga na Waislamu akasilimu, huyo tunamuita ni Muislamu, ijapokuwa kwenye roho yake hatujahakikisha Uislamu wake. Hii inatuonyesha kwamba Uislamu ni pale ambapo mtu anapodhihirishia uzuri. Akija mtu anasali pamoja nasi msikitini, hata ikiwa ni munafiki, tunamuita huyo ni Muislamu, lakini sampuli ya kwanza ya Uislamu ambao si Uislamu wa kusapotewa na kuchangana na imani. Kisha Imam al-Bukhari akasema fa idha kana ala al-haqiqa, na hii ni faida kubwa sana, hauwezi kuipata na ni elimu kubwa, huwezi kuipata mpaka usome vitabu kama hivi vikubwa vikubwa. Vitu vipya tunavumbuana navyo vingi tu katika Sahīh Al-Bukhāri, Fathul Bari na hivi vitabu vikubwa. Allah awarehemu ulama wetu. Fa idha kana ala al-haqiqa fa huwa ala qawlihi jalla dhikruh. Uislamu sasa ukiwa katika uhakika, ule Uislamu sasa ambao ni Uislamu mwema, Uislamu wa imani, Uislamu wa vitendo vizuri, ndio Uislamu wa uhakika. Basi huyo ni kama Allah alivyosema, ni kama jinsi ilivyo kauli ya Allah aliyetukuka utajo wake, inna dina inda Allahi lislam, hakika dini kwa Allah tabaraka wataala ni Uislamu, dini ya ukweli ya uhakika inayosapotiwa inayokubalika mbele ya Allah tabaraka wataala ni Uislamu, ni Uislamu.
Sura Ali Imran aya 19. Na hii inatuonyesha hii aya asizani mtu kwamba kinachohitajika kwa Allah ni yetu kuwa Muislamu, ule Uislamu ambao hauna imani. Hapa malengo ya hii aya ni Uislamu ambao una imani. Kisha Imam Al-Bukhari rahimahullah akaleta hadithi ya kusapoti haya aliyoandika. Hadithi ndefu inatoka kwa tabi'i mwema Amir ibn Sa'd ibn Abi Waqas an Sa'd radiyallahu anhu, kutoka kwa Amir tabi'i mwema, anapokea kutoka kwa baba yake ambaye ni Sa'd ibn Abi Waqqas, sahabiyul jalil, sahaba mwema Mtume sallallahu alaihi wasallam anafahamika sana. Anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a'ta rahtan wa Sa'dun jalis. Kuna siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam ameanza kuwapa mali, aliwapa baadhi ya watu, kundi la watu mali. Saad ibn Abi Waqqas amekuwa amekaa anashuhudia. Fataraka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rajulan huwa a'jabuhum ilayya, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawapa watu wote, lakini akamwacha mtu ambaye mimi nilikuwa nampenda. Saadi anasema ni mtu ambaye naona kama ana imani sana. Fakultu ya Rasulullah ma laka an fulani, nikamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna nini? Kuna ugomvi baina yako na huyu fulani? Fa wallahi inni la arahu mu'minan, wallahi mimi namuona ni mwaminifu. Yani Saadi anaambia unawapa watu wote kwa sababu ni Waislamu, kwa sababu ni waaminifu, unakataa kumpa huyu, mimi ninamuona huyu ni mwaminifu. Faqala au musliman, Mtume akamkosoa Saadi akasema usiseme mu'min, usiseme kama ni mwaminifu, sema ni Muislamu. Fasakattu qalila, Mtume aliponikosoa nikanyamaza kidogo. Thumma ghalabani ma a'lamu minhu fa'udtu limaqalati faqultu ma laka an fulanin fawallahi inni la arahu mu'minan. Kisha nikanyamaza, nikamwacha Mtume agawe, anagawe wale wengine wote, nikakaa kimya tu. Lakini nikajifikiria, nikajiwaza, huyu mtu, nikakumbuka vitendo vyake vingi vizuri, uchamungu wake. Sikuvumilia, nikamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini hukumpa huyu? Huyu ni mwaminifu, huyu ni mwaminifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu Saad akamwambia, au musliman, sema ni Muislamu. Thumma ghalabani ma a'lamu minhu fa'udtu limaqalati wa 'ada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam thumma qala. Kisha nikanyamaza tena mara tatu tena hiyo, nikanyamaza nikakaa kimya, lakini nikakumbuka uchamungu wa jamaa na imani za huyu jamaa, nikarejea tena nikamwambia Mtume, huyu jamaa namuona ni mwaminifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliponiona nimekariri hilo neno mara mbili, ya mara tatu tena, Mtume akanipa sasa faida. Sikia faida ya hadithi. Thumma qala, Mtume akamwambia ya Saad. Aliona Saad hakufahamu, hakuelewa cha Mtume anakusudia. Yeye anasema ni mwaminifu, Mtume anasema ni Muislamu, lakini Saad kana kwamba hakukenaika. Sasa Mtume sasa akamjibu sasa jibu ambalo atakaa kimya, atakenaika. Sikiliza hilo jibu. Ya Saad, ya Saad, inni la u'ti ar-rajula wa ghayruhu ahabbu ilayya min khashyata an yakubbahu Allahu fi an-nar. Saad, mimi ninaweza nikampa mtu kitu na mwingine nampenda sana kuliko huyu nilimpa, lakini namwogopea yule ambaye niliyempa Allah asimtupe kwenye moto wa Jahannam, Allah asimgeuzi, asimpakui kwenye moto wa Jahannam. Haya maneno au hadithi ya Mtume sallallahu tuiweke wazi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, naweza nikaacha kumpa mtu mali na ule mtu ana imani na ni mtu nampenda sana, lakini nikaenda kumpa mtu mwenye hana imani na simpendi, kwa kuogopa kama singempa angeingia motoni. Subhanallah, hii hadithi inamaanisha nini? Hii hadithi inamaanisha hivi, Allah tabaraka taala Duniani anawapa anaowapenda na asiyowapenda, anawapa waaminifu na makafiri, na makafiri huwapa kuliko waaminifu. Na ndio maana utakutana duniani waliochangamkiwa dunia yao, waliofaidika kwenye dunia yao sana ni makafiri. Wakafiri ndio waliboresha dunia kuliko Waislamu. Kupewa maisha mazuri duniani haina kwamba Allah amekupenda, haina dalili kwamba wewe ni mzuri mbele ya Allah. Allah, wallahi hapana. Hii hadithi inatupa ushahidi huu, na pako hadithi nyingi sahihi katika hii. Kuna hadithi sahiha, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah tabaraka taala, kuna watu waliwapa utajiri, aliona hawa nikiwanyima utajiri wanakufuru, na kuna watu aliwapa umaskini, aliona hawa nikiwapa utajiri wanakufuru. Ndio Mtume anatufundisha hapa kwenye hadithi ya leo, anampa mtu mali yule ambaye hana hata imani, anamwacha ule wa imani, hampi. Kwa nini? Kwa sababu ule wa imani, imani yake sitamuingiza peponi, akikosa duniani satavumilia, najua ni Allah ndiye anipangia. Lakini huyu hana imani, akikosa anaweza kahitaji, shekh, anaweza kukufuru. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anawapa kwa sababu ya kuregeza roho zao wapende Uislamu. Nadhani kwamba hadithi utakuwa umeifahamu. Imamu al-Bukhari anamalizia chini, anasema rawahu Yunus wa Salih wa Ma'mar wa ibn akhi az-Zuhri an az-Zuhri. Hadithi hii pia alipokea Yunus na Salih na Ma'mar na ibnu akhi az-Zuhri, yaani mtoto wa ndugu wa Zuhri, na pia hata Zuhri alipokea. Haya maneno yote na mengine Imamu Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah kwenye Fathul Bari amejitahidi kueletea faida, na mimi nimezikusanya hapa faida takriban 16 zinazidiana ubora baadhi yazo na zinazidiana baadhi yazo zinazidiana elimu pana na faida nyeti. Tuanze kuzichukua hizo faida 16 zote, ikiwa kama wakati utatusameh, na kama hautatusameh tutaziweka zingine kwenye siku zingine insha Allah tabaraka taala. Anasema Imam Bukhari, Imam Ibn Hajar al-Asqalani kwenye Fathul Bari mujallad wa kwanza karatasi 551 kwenye Daru Al-Muayyad ambaye anaitumia hii ya kwangu, na ambaye atatumia kitabu kingine cha Darul Ma'rifa atapata ni mujallad wa kwanza karatasi ya 80 pia hata ya 79. Naam. Kwa hiyo mimi natumia chapa mbili kwa sababu ya kukosoa baadhi ya makosa ambayo yanapatikana kwenye baadhi ya chapa. Anasema Imamu Ibn Hajar, qawlu babu idha lam yakun alislamu ala alhaqiqa hadhafa jawaba qawlihi idha lililmi bihi kaannahu yaqulu idha kana alislamu kadhalik lam yantafi bihi fi alakhirah. Alimamu al-Bukhari huyu mlango ameuita mlango ikiwa Uislamu wa mtu sio Uislamu wa uhakika, ikiwa Uislamu wa mtu sio Uislamu wa uhakika. Anasema Ibn Hajar rahimahullah, Imam Bukhari kavuta jibu la idha katika lugha ya Kiarabu. Neno la idha, herufi ya idha ikija inabidi ije na jibu lake, lakini katika huyu mlango Imam Bukhari amevuta jibu la idha, lakini Ibn Hajar anakuletea hilo jibu ambalo Imam Bukhari amevuta, anakwambia idha kana alislamu kadhalika lam yantafi bihi fil akhirah, ikiwa Uislamu wa mtu si Uislamu wa uhakika hautafaidika kwao siku ya Kiyama. Manake Uislamu kwa sampuli mbili, sawa? Uislamu ule ambao hauna imani, Uislamu ambao haukuchangana na imani, sampuli ya kwanza. Huyo Uislamu atakayeenda nao siku ya Kiyama hatonufaika, ataingia motoni, sawa.
Tungaliki katika kitabu cha imani vile vile. Malengo yetu kwenye kitabu la imani ni malengo mawili, usiyasahau. Lengo la kwanza katika kitabu hichi cha imani, Al-Imam al-Bukhari anataka kuonyesha kwamba al-imanu yazidu wa yanqus, imani inazidi na inapungua, na kuna milango iko inatoa dalili ya hilo. Na lengo la pili kwenye kitabu al-Imani, Al-Imam al-Bukhari anataka kuonyesha kwamba imani ni mpaka uwe na vitendo. Hautakuwa mwana imani, hautakuwa mwaminifu kwa kudai tu Uislamu jina mtoto wa Muislamu bila vitendo. Hutakuwa Muislamu, hautakuwa Muislamu, hutakuwa mwana imani. Kuna Uislamu, kuna wakati Uislamu unaitwa ni imani na kuna wakati Uislamu unaitwa ni Uislamu usiokuwa na imani. Imam al-Bukhari anataka kuambia hivi, ikiwa mtu utakufa na ule Uislamu ambao hauna imani, hautapata manufaa siku ya Kiyama, utaingia motoni. Lakini atakayenufaika ni yule atakayekuja na Uislamu wa imani. Kwa hiyo Uislamu uko sampuli mbili. Sampuli ya kwanza, Uislamu ambao hauna imani, ndio ule wa mabedui. Allah aliwaambia semeni tumesilimu, msiseme tumeamini. Ndio ile Uislamu, mtu alipenda Uislamu tu mwanzo, akaingia Uislamu, akatoa shahada, lakini hajafanya vitendo, hajajua Uislamu. Huyu ni Uislamu tu, lakini Uislamu ambao sio wa uhakika. Lakini Uislamu wa uhakika ni ule ambaye atashindikiza Uislamu wake na imani. Anasema Ibn Hajar, wa muhassalu ma dhakarahu wastadalla bihi anna al-islam yutlaq wa yuradu bihi al-haqiqa ash-shar'iyyah wa huwa alladhi yuradifu al-imana wa yanfa'u 'inda Allah. Kana kwamba anataka kufikisha Bukhari, al-Imam al-Bukhari rahimahullah anataka kufikisha kuambia kwamba Uislamu kuna wakati unatamkwa ukikusudiwa uhakika wa sheria. Unakwambia Uislamu unakusudia uhakika wa sheria, huyu ni Muislamu, anaambia maanake unakusudia anafuata sheria, huyu ni Muislamu kweli, maanake anafuata sheria. Almuslim man salima, mpaka mwisho wa hadithi tumeitanguliza huko nyuma. Muislamu mzuri ni yule ambaye walisalimika, man salima almuslimuna, wale ni yule ambaye Waislamu wamesalimika kwa mkono wake na kwa ulimi wake. Kwa hiyo al-Imam al-Bukhari katika huu mlango anataka kuambia kwamba Uislamu kuna wakati unakusudiwa Uislamu wa uhakika. Uislamu wa uhakika huwa alladhi yuradifu al-imana, ni ule Uislamu ambao maana yake ni moja na imani. Wayanfa'u inda Allah, na huo Uislamu ndio utamnufaisha mwenye nao siku ya Kiyama. Wa alayhi qawluhu ta'ala, na huyo Uislamu dalili yake ni kauli ya Allah, inna dina inda Allahi al-Islam, hakika dini inayokubalika kwa Allah ni Uislamu. Yani maanake mtu ambaye atakayeingia peponi ni Muislamu ambaye ni mwaminifu. Wa qawluhu ta'ala, kama wajadna fiha ghaira baitin min almuslimin. Na kauli ya Allah nyingine, hatukukuta katika kijiji hicho nyumba isipokuwa nyumba za Waislamu. Hapo Uislamu unakusudia nyumba za waaminifu. Hiyo ni maana ya kwanza ya Uislamu. Wa yutlaq wa yuradu bihi alhaqiqa allughawiyya wa huwa mujarradu linqiyad walistislam. Kuna wakati Uislamu unakusudiwa kilugha, kuna wakati Uislamu unatamkwa wanakusudia kilugha. Kilugha ni wewe kufuata tu, yani kufuata na kukubali, basi ni Muislamu, hata kama una imani unafuata tu, labda unafuata kumbo. Mfano mtu iko na marafiki zake Waislamu, kwa ile kundi lote ili gala lote ionekane mimi siendi msikitini, acha nifuate kumbo. Au mtu anaenda kusali kwa sababu mzee fulani amuone msikitini amuozeshe, huyo ni Uislamu tu, sio imani. Au mtu anaenda kusali kwa kuogopa macho ya watu au macho ya wazazi ndo anasali, huyu ni Muislamu tu wa kilugha, lakini tukichunguza kisheria Uislamu wake sio wenyewe. Falhaqiqatu fi kalami almusannif huna hiya shar'iyya. Kwa hiyo Hapa Imamu al-Bukhari rahimahullah aliposema Uislamu wa uhakika, anakusudia maana kisheria, anakusudia maana kisheria. Wa munasabatu alhadith litarjuma dhahira min haythu inna almuslima yutlaqu ala man adhhara alislama wa in lam yu'lam batinuhu. Hapa napata faida kubwa kweli, ni hii na wewe chukua kielimu. Kumbe mara nyingi vitu kilugha havikusudiwi uhakika kama kisheria. Tazama bid'a, bid'a kisheria, yani uzushi kisheria ni kitu ambacho Mtume hakufanya sallallahu alaihi wasallam, lakini kilugha hata kitu ambacho Mtume alifanya unaweza ukaita bid'a. Na hili ni jibu la kuwajibu baadhi ya watu ambao wanatetea bid'a hasana. Kuna baadhi ya watu wanasema kama pako bid'a nzuri, kwa sababu hadithi ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alipoingia msikitini, alirudisha tarawihi msikitini, akaona watu wamekusanyika kuna sali, akasema ni'ma albid'a hadhihi, akasema bid'a nzuri hii. Akasema unaona, na Umar amesema hapana bid'a nzuri. Bid'a ya kilugha ndio Umar alikuwa anakusudia. Kilugha kuna wepesi na kurahisisha katika kutamka mambo. Hauoni kwamba inajuzu mtu mwenye ataingia motoni kumuita Muislamu kilugha munafiki, tena ule munafiki mkubwa, inajuzu muite Muislamu japokuwa siku ya Kiyama ataingia fi darki al-asfal. Unaona kama kwenye lugha kuna kurahisisha sana kuliko kwenye sheria. Ndio maana wakaweka regle na mfumo wana wa sheria, la mushahata fil ibara, tusizozani sana kwenye matamshi kama tumekubaliana maana. Anasema al-Imamu Ibn Hajar al-Asqalani, wa munasabatu al-hadith litarjuma dhahira min haythu inna al-muslima yutlaqu ala man adhhara al-islam wa in lam yu'lam batinuhu fala yakunu mu'minan li'annahu mimman lam tasduq alayhi al-haqiqa ash-shar'iyya wa amma al-lughawiyya fahasila. Anasema mtu anakauliza sasa hii hadithi na mlango ambao Imam al-Bukhari rahimahullah aliuweka kuna maambatano gani? Kuna maambatano gani? Kuna mawasiliano gani? Kwa sababu ukichunguza mlango wa Imam al-Bukhari anataka kuonyesha kwamba kuna watu ambao wanaitwa Waislamu japokuwa Uislamu wao sio wa uhakika, japokuwa Uislamu wao sio wa uhakika. Ndio mlango wa Imam al-Bukhari. Anataka kuonyesha kwamba na watu wanafiki wanaitwa ni Waislamu, na watu ambao wanasali kwa ria wanaitwa ni Waislamu, na watu ambao wamedhihirisha Uislamu uwinje lakini ndani kwao ni makafiri tunaita Waislamu. Ndio mlango wa Imam al-Bukhari. Na hadithi inaonyesha kwamba mtu ambaye amedhihirisha Uislamu tutamuita ni Muislamu japokuwa hatujui undani wake. Asitukatazi mtu aseme msimuite huyu ni Muislamu. Mnaona mtu anakuja kusema muite Muislamu, chunguzeni kwanza undani wake ndio muite Muislamu. Hapana, tunamchukua mtu uwinje wake, na hii ni faida, sio hapo kwenye Uislamu, kwenye mazingira yetu. Akija mtu anakudhihirisha uzuri, mshikilie kama ni mzuri. Hata akija mtu akaambia jamani, mchunguzeni kwanza huyu, tunamwambia sisi tunatosheka na uwinje wake, hatujabainikiwa na undani wake. Fala yakunu mu'minan li'annahu mimman lam tasduq alayhi alhaqiqatu ash-shar'iyya. Anasema kwamba mtu ambaye katudhihirishia Uislamu hatujui ndani siri zake, hatokuwa mwaminifu mpaka hakikikiwe na maana ya Uislamu ya kisheria ambayo ni imani. Wa amma lughawiyya fahasila, anasema ama kuhusu kilugha kumwita huyo ni Muislamu haina neno. Kwa hiyo kwenye lugha kuna wepesi sana, kwenye lugha kuna wepesi sana. Ndio maana mtu akienda kanisani kwenye lugha inajuzu kusema ameenda kusali, lakini kisheria huyu hakwenda kusali, sala sio hiyo ya kanisani, sala ni msikitini, sawa.
Na ndio maana wana wa fiqhi wanakubaliana au wanasema, wanakariri kwamba kwenye mji ikiwa wamekosea kilugha, yani wanatumia lugha kimakosa, tunawasamehe, tunawaachia hivyo hivyo. Usiende kubadilisha lugha, wasema hii lugha ni potovu, nimekosea kilugha, waachieni maadamu ndio wanazoea hiyo lugha. Ndio maana kwenye Kiarabu utasikia wanasema kharaqa thawbu almismara, msumari umetoboa nguo. Sio wanasema nguo imetoboa msumari. Ndio sio Waarabu wanasema nguo imetoboa msumari, lakini uhakika wa mambo nguo haitoboagi msumari, bali msumari ndio unatoboa nguo. Na kwetu nyumbani tulikuwa tunapenda kusikia wanasema nguo imempita mtoto, na kilugha hiyo ni kosa, nguo sio inampita, bali mtoto ndio anaipita. Tulikuwa tunapenda kusikia mjini kwetu, nani amekula chakula kimekula nani? Hicho chakula kimekula nani? Chakula si ambacho kinakula. Chakula kimli mtu, bali mtu ndo anakula chakula. Na lugha nyingine nyingi sana tulikuwa tukizisikia nyumbani ziko na makosa. Nimwagie maji mtoto, nimwagie maji, akumwagie maji au nakusudia amwage nje, sio kumwagia wewe. Lakini maadamu ni lugha zinajiri na watu wamesipasisha, tunasema zitumike, ziendelee, sheria inawasapoti. Kwa hiyo kwenye upande wa lugha sheria imekurahisishieni mtumie hata ikiwa ni makosa. Kwa hiyo munafiki aslan si muislam, munafiki ule unafiki mkubwa, mtu ambaye amedhihirisha Uislamu lakini kwenye roho yake ni kafiri. Ule unafiki ambao Allah ametuhadisia kwenye Qur'an kwenye Suratul Baqara, wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna, wakikutana na waaminifu wanasema tumeamini. Wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum, wakiwa kandoni siri na mashaitani wao wanasema sisi tuko pamoja nanyi. Huyo unafiki mkubwa, huyo sio Muislamu. Mtu akiwa yuko katika hii sampuli si Muislamu, huyo ni kafiri. Lakini inajuzu tumuite Muislamu upande wa lugha. Upande wa lugha tunasamehe, maanake kilugha hata ukikosea unasamehewa. Kwa hiyo ule Muislamu atakayeingia pamoja nasi msikitini, kumbe sio Muislamu, ni mtu anakuja kujionesha au ni mjasusi, wanamtuma bwana, nenda uone sali ule msikiti utuletee siri zao. Tulikuwa tunamuona sali pamoja nasi, naam, tunamuita Muislamu. Ewa, huyu si Muislamu wenzetu tuko nao msikitini, tunamuita ni Muislamu japokuwa hatujui siri zake na undani wake. Hiyo ni faida ya kwanza nyeti nzuri kweli, inaambatana na mazingira tumeichukua. Faida ya pili itaambatana insha Allah na mambo ya kihadithi kidogo, na ni fupi. Qauluhu an Sa'd, ukichunguza kwenye hadithi utakusikia al-Imam al-Bukhari alisema an Sa'd radhiyallahu anhu, kutoka kwa Sa'd Allah mridhie. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa na maswahaba wengi wanaitwa Sa'd. Huyu Sa'd ni nani? Anaweza kauliza mtu akasema Sa'd maana yake nani? Anapa na faida, mtu anaweza kusema hai faida nayo. Faida bwana, faida kumjua Sa'd ni Sa'd na tunamfanya nini huyo Sa'd? Mtu anaweza akasema hivyo, lakini kuna faida kubwa Sheikh. Isikie faida. Kabla ya kutoa ya kukuletea umjue Saad, lakini nataka kuonyesha faida ya kumjua sahaba kwenye kisa. Kujua ni sahaba gani kwenye kisa. Kuna mmoja katika maimamu zetu anajua kutoa mawaidha sana, mashallah, nyumbani niliwahi kumsikia anazungumzia kisa. Aliwahi kuzungumzia kisa katika visa vya, ilikuwa ni kisa kimoja kizuri sana. Wallahi illa takhunni dhakira, kama hifadhi kunifanyia khiana, lakini unaweza kukipata hata hicho kisa kwenye YouTube cha ustazi wetu huyo nyumbani, na yeye anaitwa Saad. Akatoa kisa cha Saad, kisa fulani, akazungumza kama ni Saad bin Abi Waqqas, kwa sababu Waislamu wengi wanazoea Saad kwenye masahaba wa Mtume ni Saad bin Abi Waqqas. Kisha akazungumzia kwamba amekufa katika hicho kisa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa amekosea. Hicho kisa ni mashuhura, kimeniruka tu kidogo, lakini naweza nikakitazama nikakihakikisha. Akasema ni Saad bin Abi Waqqas akafa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na uhakika wa mambo, Saad bin Abi Waqqas ambaye tuko naye hapa hakufaga wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Alikufa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yeye akasema Saad bin Waqqas kwenye kisa, kwani kwa sababu aliona kwenye hadithi Saad, na yeye anazoea kwamba Saad katika wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam au masahaba wa Mtume Saad bin Waqqas. Kumbe katika wasahaba wa Mtume pako masaadi wengi, pako Saad bin Muadh, na ndio alikufa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio hicho kisa alikuwa anamkusudia Saad bin Muadh. Kama itakuwa ni kile kisa cha kuwahukumia Wayahudi wachinjwe, hicho ni kisa cha Saad bin Muadh. Saad bin Muadh alikufa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pako katika masahaba wa Mtume Saad bin Ubada, lakini huyo naye alikufa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio yule ambaye hakuridhia, hakukubali kumpa bai Abu Bakar ya uongozi baada ya Mtume kufa sallallahu alaihi wasallam. Pako Saad bin Abi Waqqas ndio huyo ambaye tuko naye na ndio maarufu sana, anajulikana sana. Umeona kwamba kumjua sahaba ni vyema, kwa sababu unaweza kusema kisa cha sahaba mwingine, kumbe malengo ni mwingine. Pia hata kwenye tarikhi ya Kiislamu waliwakamata watu wengi katika uongo wao, katika vitabu na katika madai, kutokamana na majina maswahaba. Mfano, Wayahudi wamedai katika kipindi miongoni mwa kipindi cha Uislamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaandikiaga barua ya kuwasamehe, ya kusimamisha wasio wanatoa jizya, kiwango cha mali. Kisha ile barua wameandika, wanasema ilitoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio aliandika, wamehifadhi babu zao. Waislamu walipochunguza ile barua, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimshuhudisha nani? Saadi ibn Muadh mfano. Alimshuhudisha tarehe, ilikuwa mwaka gani? Mwaka wa 8. Waislamu wakakamata uongo wao. Saadi mwaka wa 8, Saadi ibn Muadh mwaka wa 8 alikuwa shakufa. Hii barua ni ya uongo, ni mukhtalaq, imetengenezwa. Subhanallah. Kwa hiyo kumjua sahaba katika kisa kuna umuhimu sana, ili usiende kumtupia asiyekuwa yeye kisa ambacho sio cha kwake. Anasema hapa Ibn Hajar, huwa ibn Abi Waqqas an Sa'd, huwa ibn Abi Waqqas kama saraha bihi al-Ismaili fi riwayatihi. Hapa Saad katika hichi kisa na hii hadithi ni Ibn Abi al-Waqqas, sahaba ambaye anajulikana sana. Wa huwa walidu Amir arrawi anhu, na ukimchunguza tabi'i aliyepokea kwa Saadi ni anaitwa Amir, na huyu Amir ni mtoto wa Saad, ijapokuwa kwenye hii hadithi haiko wazi. Kwenye hadithi yetu alisema akhbarani Amir ibn Sa'd ibn Abi Waqqas an Saad, haiko wazi. Amenihadisia Amir ibn Sa'd ibn Abi Waqqas kutoka kwa Saad. Saad mwenyewe hakutajwa jina la baba yake, hatuwezi tukajua huyu Amir ni mtoto wa Saadi gani. Je, huyu Saadi ndio baba yake Saad ibn Waqqas? Haiko wazi sana, wasema Amir anaweza kupokea kwa Saadi mwingine, lakini Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah kufidisha na kwambia huyu Amir hapa ni mtoto wa Saadi ibn Abi Waqqas, kama waqa'a fi zakati inda al-musannif fi riwayati Salih ibn Kaysan qala fiha, na iko wazi sana katika mlango wa zaka. Hii hadithi Imam al-Bukhari ameileta kwa uzuri zaidi katika upokezi wa Salih ibn Kaysan, lipo tamko linasema hivi: an Amir ibn Sa'd an abihi, kutoka kwa Amir ibn Sa'd kutoka kwa baba yake. Kwa hiyo kule iko wazi kwamba Amir tabi'i alipokea kwa baba yake Sa'd ibn Abi Waqqas. Na mtu anasema sasa hiyo faida iko wapi? Faida iko hapa kwamba watoto wameendelea wakifanya juhudi kuchukua elimu kwa baba zao, na sisi watoto wa leo tujitahidi tuendelee kuchukua juhudi ya elimu kwa baba zetu. Wako hai wameshakufa, wako hai inaeleweka zaidi, wameshakufa. Alhamdulillah, Allah ameturahisishia kwa leo. Zamani walikuwa pako vitabu, unaweza kusoma vitabu vya baba yako ukafaidika, lakini kwa leo pako zaidi ya vitabu, kamera, mavideo, maaudio, manini. Ni juu lako mtoto kufaidika kwa baba yako na elimu yake pia. Hata baba kufanya juhudi ya kuwapa watoto zako elimu, waimeze wainukulu kutoka kwako pia. Hata ndugu mdogo chukua elimu kwa mkubwa wako, mkubwa chukua elimu kwa mdogo wako. Elimu ichukue popote inapochukuliwa kwenye usalama. Wasmu Abi Waqqas Malik. Mtu anaweza akasema mimi nataka nijue, nataka nimjue jina baba yake na Saad. Unasikia Saad ibn Abi Waqqas. Abi Waqqas sio jina hili, Baba Waqqas, Baba Waqqas.
Ni kama leo mtu anaitwa baba fulani. Baba fulani sio jina, jina la huyu Abu Waqas anaitwa nani? Ibn Hajar anakuambia wasmu Abi Waqas Malik, baba yake na Saad anaitwa Malik. Yani ukitaka unaweza kusema Saadu ibn Malik. Ukisikia wanasema Saad ibn Malik, ujue anakusudia Saad ibn Abi Waqqas. Linaweza likaja hili mtu akasema kwamba hii hadithi ya Saad ibn Abi Waqqas, hii ni hadithi ya Saad ibn Waqqas. Baadaye akatajwa Saad ibn Malik, akasema ule ni mwingine swahaba mtume, huko swahaba mwingine wa mtume anaitwa Saad ibn Malik. Ni ule ule mmoja. Wasayati tamamu nasabihi fi manaqib Saad insha Allah taala. Al-Imamu Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah anamalizia faida ya pili akisema, na litakuja hili la kuhusu ukoo wa Saad ibn Abi Waqqas kwa uzuri zaidi kwenye mlango wa kuhusu kuzungumzia sifa za maswahaba, Allah akipenda. Faida ya pili imekwisha. Faida ya tatu kwenye hadithi Saad anatuelezea, anasema a'ta rahtan wa Sa'dun jalisun. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja akaanza kuwagawia mali raha, kundi. Hapa kundi malengo yake ni nini? Arrah adadun min arrijali min 3 ila 10. Anakuambia Ibn Hajar faida ya kilugha. Ukisikia katika lugha ya Kiarabu wanasema raha, wanakuwa wanakusudia idadi, kundi la wanaume kuanzia kwenye 3 hadi kwenye 10. Qala al-Qazzaz wa rubbama jawazu dhalika qalilan. Kwa hiyo raha ni idadi inatumiwa kwenye lugha ya Kiarabu 3 mpaka 10, na huenda hata ikizidi kidogo 11, 12 ukaita raha, haina neno. Wala wahida lahu min lafdhihi, lakini hatuna katika lugha ya Kiarabu umoja wa raha, yani mufrad wa raha hamna. Mtu anaweza akasema sawa, nishasikia kama raha ni watu wengi kuanzia 3 mpaka kwenye 10. Sasa nambieni, ikiwa tunataka tutumie raha tu kwa mmoja tutatumia aje? Ndio Ibn Hajar anakuambia haina umoja wake. Wa rahtu rajul banu abihi al-adna. Na ukisikia kwenye lugha ya Kiarabu anasema rahtu rajul, kundi la mtu. Kundi la mtu wanakuwa nakusudia watoto wa baba yake wa karibu, watoto wa baba yake ambaye yuko karibu, sio yule baba yake wa babu, kwa sababu kuna wakati babu anaitwa baba, kuna wakati babu yako wa pili anaitwa baba, kuna wakati babu yako wa nne anaitwa baba, babu yako wa tano anaitwa baba. Sasa anakusudia ule baba yako wa karibu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaitwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf. Abd Manaf ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf. Abd Manaf ni babu yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni baba yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam wanne, ni baba yake wanne. Kwa hiyo huyu sio Abul Adna, huyu sio baba wa karibu. Baba wa karibu ni huyu ambaye umetoka kwenye mgongo wake moja kwa moja. Waqila qabilatuhu, na wengine wakasema, ukisikia wanasema rahtu rajul, kundi la mtu, kuna wakati kwenye Kiarabu nakusudia kabila lake. Walilismaili min tariq ibn Abi Dhi'b annahu ja'ahu rahtun fasaluhu fa'atahum fataraka rajulan minhum. Hapa pako faida. Hii faida itakuwekea vizuri hadithi. Sikilize hii faida, itasababisha ufahamu hadithi vizuri. Faida anasema hivi, hii hadithi Mtume aliwagawia watu kivipi? Hawa watu walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu wamekuja kwa Mtume wanamuomba, Mtume, tupe kwenye baitul mali lilmuslimin. Hapa kuna mkusanyiko wa mali za Uislamu na hifadhi, kwa tunaomba utupe. Mtume akawaweka hapo, akawakusanya, akaanza kuwapa. Lakini wale wote walimuomba akawapa, isipokuwa mtu mmoja hakumpa. Akawapa mtu mmoja hakumpa. Jifikirie wewe na wenzako mmekusanyika mkaenda sehemu kuomba jambo fulani mnalohitaji, labda pesa. Ule mtu akawapa wenzako wote, wewe asikupe.
Utajihisi aje? Kwanza wale wenyewe ambao walipewa wanakuona wewe hukupewa, watajifikiria vipi? Bila shaka kwanza wale wengine watafikiria kwamba wewe baina yako na huyu yuko natupa ana beef. Na ndio maana Saad bin Abi Waqqas alimwambia Mtume swalla salam, malaka an fulani, Mtume, kuna tatizo gani baina yako wewe na fulani? Yani fulani wewe ambaye hakupewa, kuna tatizo gani Mtume swalla salam, mbona hukumpa? Inaonekana kuna bifu. Qauluhu Saad wa Saad jalis, kuna neno nalo ni Saad amekuwa amekaa. Mtume alipokuwa anawagawia wale watu, Saad alikuwa amekaa. Kuna faida nyingi amezizungumza Ibn Hajar al-Asqalani, lakini inakusudia ni hii: walafdhuhu fi zaka a'ta rahtan wa ana jalisun. Hii hadithi kwenye kitabu Zaka ameileta akasema aliwapa hao jamaa, hilo kundi la watu mpaka kwenye 10 aliwapa, na mimi nilikuwa nimekaa sawa. Akafikia kusema faqumtu ila rasulillah fasarartu. Je, Saadi pindi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anawagawia wale watu akamwacha yule mtu mmoja, Saadi akamwambia Mtume, kuna nini baina yako na fulani? Usidhani kwamba Saadi alimwambia Mtume moja kwa moja mbele za watu, kwa leta beef shekh. Ndio hata kama beef itakuwa baina yake Mtume na huyo mtu aliyempa, Saadi itafanya iongeze, itafikia inaonekana ni kweli sasa kuna beef. Kumbe inabidi watu wawe na hikma katika kukumbushana. Pako upokezi kwenye kitabu Zaka, Saadi anasema faqumtu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fasarartuhu, nilipomwona Mtume akumpa ule jamaa nikasimama nikaenda kumwambia taratibu kwenye masikio. Ule jamaa hasikii wala watu hawasikii. Kuna wakati unakutana mtu anafanya kosa, unamkumbushia mbele za watu, Sheikh Saadi hajafanya hivyo, alimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye sikio. Walilismaili min tariq ibn Abi Dhib annahu jaahu rahatun fasaluhu. Naam, swapo وغفل بعضهم فغزى هذه الزيادة إلى مسلم فقط، والرجل المتروك اسمه hapa sasa nilikuwa nakusudia. Anasema Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, kuna watu wameghafilika, wakazungumza kwamba Saadi kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye masikio ni Muslim ndo alipokea, lakini wakaghafilika kama Imamu al-Bukhari na yeye alipokea. Ukirudia kwenye kitabu Zaka hii hadithi. Haya, kuna mtu anaweza kusema nataka nimjue huyo sahaba ambaye Mtume sallallahu hakumpa ni nani? Nataka nimjue kwa sababu nataka nijue na sababu kwa nini Mtume hakumpa. Kwambia Ibn Hajar, warajulu almatruk ismuhu Juail ibn Suraqa ad-Damri. Huyo mtu ambaye, huyo sahaba ambaye Mtume sallallahu hakumpa alikuwa anaitwa Juail, sahaba ambaye hajulikani sana. Sheikh, chukua majina masahaba uyanukuru kwako, utakumpanga mtoto wako sasa masahaba ambao hawajulikani sana unampachika, sababu watu wanapenda sana kuwapa majina watoto wao ambao hayajulikani. Lakini mtoto wangu achangie majina, utazani kama watu wote wanaitwa jina limoja hilo, nataka nimpe jina langu mimi hasa lipya, basi ndio jina hilo Juail ibn Suraqa ad-Damri, samahu al-Waqidi fi al-Maghazi, anasema alimuita al-Waqidi hilo jina kwenye al-Maghazi. Hiyo ni faida ya nne. Hiyo ni faida ya nne. Malaka an fulan, yani ay sabab liudulika anhu ila ghairihi, kwa nini ulimnyima huyu mtu?
Walafdhu fulan kinaya an ismi ubhim, an ismin ubhim ba'da an dhukir. Fulan ni neno Waarabu wanatumia jina ambalo limekuwa yani maanake jina ambalo limefichwa, hilo jina ndio atumiaga fulani. Ukificha jina unasemaga fulani, acha baadaye unaweza kalitaja. Na hili hata Waswahili wanalitumia, walillahi alhamd, wamechukua kwenye Kiarabu. Fa wallahi fihi alqasam fil ikhbari ala sabili ta'kid. Saadi aliapa akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi ewe Mtume, inni la arahu mu'mina, na hapa ewe Mtume namuona kama huyu uliyemnyima ni mwaminifu. Ameapa bila haja nakupa faida. Anasema katika hadithi, kumbe inajuzu kutia kiapo, kumbe inajuzu kutia kiapo pindi unapohadithia kwa kukazia. Naam, viapo vingi si vizuri mtu kwa papa kila saa, lakini kumbe inajuzu kwenye story ukatia kiapo. Kiapo kinakujaga pale ambapo kuna kuombwa, unaombwa uwape ndio na mtu kwa anatuhadithia kisha tena kiapo. Inajuzu kwa kukazia, kwa kuonyesha kama pointi imekuwa hivyo, inajuzu. Faida ya tano, anasema Ibn Hajar kwenye karatasi 552, waqa'a fi riwayatina, pale ule jamaa sema la arahu, waqa'a fi riwayatina min tariqi Abi Dharr wa ghayrihi bi dhammi al-hamza huna wa fi zakah. Hii hadithi kuna sehemu imepokelewa hasa kwenye kitabu Zaka na hata kwenye upokezi wa Imamu Ibn Hajar wa Sahih al-Bukhari katika njia ya Abi Dharr, badala ya kusema inni la arahu Saad, sasa amemwambia Mtume swalla sallam, akamwambia inni la arahu. Kwenye kitabu Zaka na kwenye upokezi wa Abi Dharr amesema hivi inni la urahu, inni la urahu bidhammi alhamza, aliweka dhamma kwenye hamza. Lakini kwenye upokezi wetu hapa ni kwenye upokezi wetu inni la arahu, kuna sehemu inni la urahu. Watu wa lugha wanataka wasikie kuna tofauti gani? Na sio watu wa lugha tu, hata watu wa kawaida pengine masikio kuna faida nyeti, hata mimi nimefaidika. Wakadha huwa fi riwayati Ismaili wa ghairihi, anasema kwamba na kwenye upokezi wa Ismaili wa Sahih Bukhari na wengineo lipo hilo la urahu. Waqala Sheikh Muhyiddin rahimahullah, bal huwa bifathiha ay a'lamuhu wala yajuzu dammuha fayasiru bima'na adhunnuhu li'annahu qala ba'da dhalika ghalabani ma a'lamu minhu intaha. Imamu Nawawi anakosoa hizo riwaya, anakosoa upokezi wote huyo. Anasema hapa ni lazima uweke fatha, inni la arahu, mimi mtume huyu uliyemnyima mimi namuona ni mwaminifu. Lazima useme la arahu, namuona. Maana yake Imamu Nawawi anafasiria namuona hapa, maana yake la a'lamu, namjua kama huyu ni mwaminifu. Maana yake niko na uhakika kama huyu ni mwaminifu. Haijuzu utumie la urahu dhamma. Kwa nini? Kwa sababu la urahu kwenye lugha ya Kiarabu inakuwa kwa maana nadhania, nadhania kama ni mwaminifu. Vipi aseme wallahi inni la urahu mu'mina, wallahi mimi nadhania ni mwaminifu. Dhana na kiapo ni vitu tofauti, kwa sababu kiapo inakuwa ni jambo uko serious, umelifahamu, na dhana ni jambo ambalo hukulifahamu. Imamu Nawawi anakosoa, anasema upokezi wote ambao pako dhama si sahihi, na ushahidi wa kuonyesha kama dhana kusema la urahu maana yake ni adhunnu.
Kuna hadithi iko katika Sahih Muslim mwanzo mwanzo, na ileta hiyo hadithi katika mada kwa sababu ya faida ya kuona watu jinsi wanamsemea Mtume uongo sallallahu alaihi wasallam bila uongo, kuona jinsi maduati wa leo wengi wanakuwa wanasema zao hadithi dhaifu hawaogopi. Kuna hadithi Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, man haddatha bihadithin yura annahu kadhib, atakaye hadithi tafsiri yake yura, anadhani kwamba ni uongo, basi huyo ni mmoja katika waongo. Kwa hiyo Imamu Nawawi anakataa, anasema upokezi wowote uliokuja kwa dhamma haukubaliki kwa sababu maana yake inakuwa ni kudhani. Vipi atatia kiapo Saadi kwamba huyu mtu ni mwaminifu na yeye anadhania? Ibn Hajar hakuachia hapo, alitusaidia. Wala dalalata fima dhakar ala ta'yin al-fath lijawaz itlaq al-ilm ala adh-dhann al-ghalib wa minhu qawluhu ta'ala fa in alimtumuhunna mu'minat. Allahu akbar. Ibn Hajar huwa anampenda sana, namfurahia sana anapokosoa, anakuwa ni mwenye adabu sana, ameniathiri kwa kweli. Tu wenye adabu tunapokosoa watu, hasa ikiwa ni wajuzi. Anasema hamna dalili hata kidogo ya kulazimisha mpaka pawe upokezi wa fatha wa kusema kama mimi na uhakika wa imani yake. Si vibaya useme mimi wallahi nadhania imani yake, si vibaya uweke dhana na kiapo. Kwa nini? Lijawazi itlaqi alilmi ala dhanni alghalib, kwa sababu inajuzu mtu kuonyesha kwamba kwenye kitu ana uhakika wa elimu ijapokuwa ana dhana kubwa. Umefahamu? Utafahamu tu. Anasema hivi Ibn Hajar, ikiwa kama kitu unadhana pasenti nyingi, inajuzu utumie kwamba umekijua, inajuzu utoe matamshi ya dhana, utumie matamshi ya uhakika. Mfano, faida ya kimazingira hii, mtu akitizama hii anaona ni faida ya kielimu, lakini yakuletea kwenye mazingira, kwa sababu inatokea sana, hasa kwa sisi wakata kesi. Mfano, mtu anamtuhumu mke wake na zina, ushahidi uko wapi? Na mwanaume fulani, ushahidi uko wapi? Ushahidi wa kwanza, nimewahi kukamata picha yake na huyu mwanaume kwenye simu yake. Huo ushahidi unatosha. Kuna wakati nimewahi kumkosa nyumbani, nikampigia simu, nikasikia pembezoni mwake sauti ya huyu mwanaume. Bado haijatosha ndugu yetu. Bado haijatosha. Kuna wakati nimewahi kumshuhudia ameingia kwenye nyumba ya huyu mwanaume. Unaona? Yaani hizo zote ni dhana eh? Bado ungaliki kwenye dhana kwa sababu hujaona licho kumecho chama cha Wakongomani. Hujajionea, ni dhana, meseji, picha, umekamata, sauti, ameingia ndani, bado ingaliki dhana. Lakini maadamu hizi dhana imeshakuwa na vipengele vingi, ishakuwa na vitu vingi vinakusanya kusanya, vinatengeneza tengeneza kisa, imeshakuwa dhana yenye pasenti nyingi. Kwenye sheria wanakuruhusu utumie kwamba una uhakika, isipokuwa tu kwenye mfano nilitoa kuhusu zina ni mfano mzito kidogo, sababu zina ina maneno marefu sana. Au nitoe mfano basi ambao wanatumia sana watu usuli kwenye vitabu vyao. Mfano wewe ndani kwako unaishi na mtu mmoja mnaishi naye ndani kwako, mmekaa naye chumbani, mashaallah, hela yako ndio hiyo juu ya meza. Kidogo umeenda chooni, kutoka ndugu yako yule hayupo ndani, pesa zako hazipo. Nani ameiba shekhe? Mwenye aliiba ni yule jamaa, lakini una uhakika ulimuona? Kuna kamera imeona? Kwenye mahakama ukitupelekea hiyo kesi tutakwambia huyo hakukuiba, mpaka tumwambie ule mtu hapa kama wewe hukuiba. Akituapia Tunampa haki. Kwani kwa sababu wewe huna uhakika, ni dhana, lakini hii dhana ina nguvu kweli Sheikh. Hii dhana iko na vielelezo vya nguvu. Cha kwanza, mimi na yeye hakuna mwingine chumbani. Cha pili, hela nimeiacha juu ya meza. Cha tatu, nilipoenda chooni alikuwa yeye ndani na hela iko ndani. Cha nne, nilipoingia ndani natoka chooni nimekosa hela. Cha tano, na yeye nikamkosa. Bora ningekosa hela yeye yupo, au nikapata hela yeye hayupo. Lakini hivi vyote ni vielelezo vya kutupa nguvu kwamba huu ndo anaweza kuwa ameiba. Kwa hiyo kuna kipindi unaweza kuhukumu kwa dhana. Ndio hapa Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah anakufundisha na kwambia dhana ya nguvu, dhana ambayo iko na pasenti nyingi, dhana ambayo imeshinikizwa na vielelezo vingi, hiyo dhana inapasishwa. Kwa ushahidi Allah anasema fa in alimtumuhunna mu'minat, wakija wanawake kutoka Maka wanakuja kujifanya kama wamesilimu, wafanyeni ikhtibar, wafanyeni mtihani, wachunguzeni, mkidhania kwamba ni waaminifu wa uweni. Lakini Allah hakutumia mkidhania, akasema fa in alimtum, mkiwa na elimu kama ni waaminifu wa uweni. Na hii aya inatuonyesha kwamba sio mtu kujizolea zolea, sio mtu kukurupuka kuoa, sio mtu kukurupuka kuolewa. Chunguza, unataka kuolewa na nani? Unataka kumuoa nani? Ndio Allah anasema fa inna alimtumuhunna mu'minat, mtakapowajua hao wanawake kama ni waaminifu wa uweni. Kwa hiyo tunapata faida kwamba kuna wakati sababu huyu mwanamke hata umchunguzi hajawezi kumjua yeye wote, utadhania tu khairi zake, kumbe unaweza ukatumia dhana ambayo iko na vielelezo vingi kwa njia ya uhakika. Anasema lakina anasema sallamna lakin la yalzamu min itlaq alilm alla takuna muqaddimatuhu dhanniya fayakun nadhariyan la yaqiniyan wa huwa almumkin huna. Anasema tukisalimisha maneno ya Imamu Nawawi kama tusitumie dhana hapa katika hii sehemu, lakini tunamwambia kwamba kusema kitu kwamba tumekijua haikatazi utangulizi wake uwe ni wa dhana. Maanake nataka kumaanisha hivi kwamba kitu mpaka tufikie kama hichi kitu tumekijua, tuko na uhakika nacho, kinaweza kuwa kuna tu vitu twa dhana ambavyo tumekusanyika tule tu vitu yani tukafika kwa tule tu vitu kwenye daraja ya kuwa na uhakika zaidi. Kama jinsi nilivyotoa mfano hapo nyuma wa vielelezo tofauti vinafika vinakufikisha kwa huyu mtu ameiba. Wa bihadha jazama sahibu al-Mufhim fi sharh Muslim faqal الرواية بالضمة، الرواية بضم الهمزة. Na ndio maana al-Imamu al-Qurtubi mwalimu wake wa sahibu at-tafsir, mwalimu wa sahibu at-tafsir al-Qurtubi, iko na kitabu chake kinaitwa Sharh Muslim al-Mufhim, Sharh Muslim, fi Sharh Muslim, anasema pako upokezi wa dhamma haina neno. Wastanbata minhu jawaz al-halifi ala ghalabati dhanni, akachukua dalili kwamba inajuzu kuapa kwenye kitu ambacho una dhana ya pasenti nyingi. Lianna nabiya sallallahu alayhi wasallam ma nahahu anil halif, kwa sababu Saadi alipoapa, wallahi mtume, mimi nadhania kwamba ni mwaminifu. Mtume akumwambia acha kuapa kwa dhana, hakumkataza, bali alimwambia tu sema ni Muislamu. Kwa pako dalili inajuzu kuapa kwa kitu hata ambacho huna uhakika nacho, bali una dhana tu ya nguvu. Sawa bana, we hela yako unasema kama alikuiba huyu mtu, una ushahidi? Wallahi ndio aliiba. Una ushahidi? Niko na ushahidi. Atuletee ushahidi wa dhana, nimeacha hela yangu nikaingia chooni nikakutana. Huyo tena sio ushahidi, ni dhana. Lakini tunaambia inajuzu uape, inajuzu uape kwa sababu Mtume hakumkataza kadha qala. Lakini Ibn Hajar anasema hivyo ndio kisa alivyosema al-Imam al-Qurtubi sahibu al-Mufhim, wa fihi nadharun la yakhfa, lakini haya maneno hayakosi mtazamo wa kuboreshwa.
Liannahu aqsama ala wujdani dhann wa huwa kadhalik walam yuqsim ala al-amri al-madhnun kama dhann. Subhanallah. Ibn Hajar anasema kusema kwamba tunaruhusu mtu aape kwa dhana ni jambo ambalo litazamwe vizuri, likosolewe. Kwa nini? Kwa sababu tukimchunguza Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu tutamkutana amehapa. Kwa nini amehapa? Ala ujdani dhann, aliapa kwa ile dhana ambayo aliapia ile dhana, wallahi inni la urahu, wallahi mimi nadhani, yani aliapia ile dhana yake, wallahi mimi nadhani kwamba ni mwaminifu, wallahi mimi nadhani, mimi aliapia ile dhana yake Hakuapa kwa lile jambo la kudhani, hakusema mimi naapa huyu ni mwaminifu. Pako tofauti ya kusema mimi naapa huyu ni mwaminifu na mimi wallahi naapa kwa hii dhana yangu kama ni mwaminifu. Kwa hiyo aliapia dhana yake, hakumwapia yule mtu kama ni mwaminifu. Kwa hiyo anaapa dhana yake anayo mrongo, na ni kweli kuna nayo. Hiyo ndio Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah aliweka maneno ya Imam Al-Qurtubi sahib Sharh Muslim kwenye usawa. Nadhani leo insha Allah darsa tukaishia hapo. Hadithi yetu itaendelea insha Allah kwenye darsa lingine, na pasiwepo maswali kwa sababu wakati umerefa na tumeshinda kwenye kesi tofauti, kwa hiyo mchoko umetuandama. Insha Allah kwenye wakati mwingine tukutane wiki nyingine, Alhamis darsa la Sahih al-Aqida al-Wasitiyya, na Ijumaa Tanbihu al-Ghafilin, na Jumapili tumalizie hadithi yetu hii ya Sahih al-Bukhari, na bado pangaliki faida zingine nyeti muhimu nzuri, usikosi ili ukamilishe hizi faida. Ye tumezungumza leo ni ghaidun min fayd, yani kidogo sana, faida tano. Huenda inshallah kwenye darasa lingine tutamalizia faida zetu 16 zote. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.